Nikukaribisha vyema sambamba popote pale ulipo katika episode safi kabisa ya tatu ya Jabaro Smart Bomba Subject of Love na Love Voice mitamboni kama kawa, nikiwa sambamba na DJ King TV online. Wewe bonyeza subscribe, mambo yawe bomba sana, uendelee kupata burudani zote basi natoka Homeboys Family, chama la wana.
혹시
Lakini pia 077482 16 wanasema 53 ndo namba pekee za kuweza kupata burudani kwa njia WhatsApp. Tucheki WhatsApp upate burudani kwa njia WhatsApp kwa wakati mwafaka sana. Vigongo vyote vipya unavipata kupitia mkari, hizo ni namba zetu za ofisi. Lakini pia niwatangazie mashabiki na wadau wote wa MRS sambamba na Mafia Respect Studio, wale wazao burudani. Sasa burudani zote nimezimwaga online. Ingia sasa Google, andika www.djsunili thelovevoice.com. Wanasema www.djsunili the love voice, alafu unaandika .com, inakuwa bomba sana. Unanipata pale online kabisa, nasomeka bila kweli aina yote. Kule ndiko ambako utapata burudani za Love Voice mwenyewe. Ukifika tu kwanza utambua karibu Mafia Respect Studio. Hapo utapata burudani zote za Homeboys Family chama la wana. Tusonge mbele na nikukaribisha vyema sambamba popote pale ulipo katika episode ya tatu hii hapa Jabaro Smart Bomba Subject of Love.
저 할 거예요, 파트너.
Yapa basi ni episode ya tatu, Subject of Love, Stress Love, sambamba na Love Voice mwenyewe mitamboni.
그냥 한 거예요. 또
Kama kawa tunamsha popo, twende sambamba na tusonge mbele.
마지막으로 다른 사람 앞에서 운 게 언제인가요?
마지막으로 다른 사람 앞에서
Unaambiwa ni lini uliwahi kulia mbele
잊었어요.
ya mtu mwingine? Binti akasema sikumbuki, lakini twende sambamba sasa kwenye episode kamili hii hapa.
꿈꿔온 일이 있나요?
Anasema je, kuna kitu ambacho ulikuwa ukikiota katika maisha yako na bado hakijakamilika?
않았던.
Anasema kwa sababu gani?
기다리는 중이거든.
Anasema bado kidogo nangojea. Kuna kitu ambacho nakingojea. Yaani kuna kitu ambacho nakiota lakini bado hakijakamilika. Unajua kwa sababu gani? Anasema bado kidogo nangojea kukamilisha. Kwa hiyo ana uwezo wa kukamilisha lakini bado. Leo tunaanzia hapa katika episode ya tatu. Sasa ule uchumba wa act ni huu hapa. Yaani hapa tupo kwenye act sasa.
영화나 너는 그런
Jinsi gani wapenzi wanapaswa kuwa katika mahusiano. Leo mzee mzima wanamuita Han Jung sambamba na binti wanamuita Han Son. Wamekutana namna hii.
기다리고
Anasema bado nasubiri upendo wa aina hiyo. Binti akapiga miasa. Sasa kwa hiyo ilikuwaje?
야, 하는 사람에게 친절하려고
Akamwambia wewe, nilimwona mtu kwa mbali lakini sasa mambo yake amenifanyia kia Mungu nisikuamini.
그렇게까지 해주냐? 그냥 친절 예의.
Afadhali kidogo anaonekana ananiheshimu.
딱 날 알아챈 거지.
Kia Mungu nilimtamani kumgusa hata macho yake.
그래서
Akamwambia na wewe sasa ilikuwaje labda?
아니야.
Na wewe haki ya Mungu kila kitu unajifanya ufahamu.
아, 그리고 보자마자 나보고 언제부터 피링이랑 물어?
Akamwambia ndio, vipi kuhusu pete yako ya ufunguo ilikuwaje labda?
까지 물어봤다며. 그게 그지.
Akasema kila kitu kiko sawa.
이게 다가 아니야. 내가 설마 이거 하나 갖고 그러겠어?
Sasa namsimulia jinsi gani ilivyokuwa huko shule. Binti huwa anamtamani sana jamaa yangu alikuwa.
어? 은솔이 안녕?
Ah, wewe tena Hanso.
세요.
누굴 그렇게
Unamchungulia nani? Kaambia hapana.
말이 뭐
Hakuna sichunguli kitu bwana. Jamaa yangu anataka wewe subiri.
하세요?
Hapana, sichungulii kitu. Si binti alikuwa anachungulia nini? Naye.
동아리
Ambaye kwa ulikuwa unachungulia nini? Ulikuwa unamfanyia makusudi?
아니거든.
Na wewe sio makusudi. Mimi nilikuwa natamani aje kukaa karibu na mimi.
진짜 그 순수한 호기심.
Vile kuongeongea tu mimi nilikuwa najisikia light.
그게 지금 중요한.
Unajua kitu muhimu sana.
하준 오빠가 안.
Waga anapendaga sana kuvaa miwani.
근데
Hiko ndo muhimu. Yaani nashangaza kuliko kwanza miwani yake hata hivyo haina lens.
그게 왜?
Wewe unazungumzia kuhusu nini?
아, 너 기억 안 나?
Na wewe ukumbuki?
자기소개.
Wakati natoa speech pale mbele nilizungumza kwamba napenda miwani.
Kwa sababu yake nilipomuona nilimuona anavaaga miwani.
하려고 오빠한테 안경 잘 어울린다.
Hey. Nilimwambia kabisa mimi napenda watu wenye kuvaa miwani.
막 알 없는 거라고 손가락 넣었.
Hey. Lakini miwani yake haina hata lenzi. Kuona muona vizuri kabisa.
귀여워.
Ai, kwa Mungu yeye ni mzuri kinyama.
각이지?
Tena amekuja mbele yangu. Ai, kwa Mungu ni mzuri, nitaenjoy. Sijui kama binti leo atalala usiku leo. Haya, basi usiku ukafika. Vipi wewe kanti?
그럼 이건 어때?
He?
뭔데?
Anasema nini?
아, 그 댄스팀?
Akumbuka alikuwa anamsimulia story, anasimulia mastori mashoga zake mchana.
니네한테 이 오빠는 처음 반하는 것 같아.
Yaani ni story kwenda mbele.
이 오빠
Story kwenda mbele mzee. Kamia ni mzuri kinyama. Akamwambia unasema umepata mtu mpya tena?
또 딴 사람이
Ndio.
많이 들어가지고 막 헷갈려.
Na maana yule mwingine yuko hapo ushatana naye. Ambia wewe tena.
너 줬다.
Haki ya Mungu jamaa una mabwana wengi wewe. Kama ndio.
너 뭐 마실래?
난 딸기 스무디.
Anasema yule la kwake limeshaisha.
오.
Nimepata mwingine tena ambaye ni mzuri.
그러니까.
Hata tabasamu lake najisikiaga hoi.
안녕.
Hey, Hansong, vipi?
네.
Nimefurahi kukutana na wewe tena. Kumbe alikuwa anasimulia mashoga zake. Vipi, anaonekana ndo yeye. Kama ndio aliwanunulia kahawa mashoga zangu wote.
이게 뭔지 알아?
Tena walienjoy. Unajua kitu kingine nini? Sasa nini?
딸기 스무디지?
Sauti yake tu baba.
이러는 거.
Yaani homa, akiongea homa.
나 수업 때마다 딸기.
Unajua kitu gani sasa? Yaani darasani pale ni mzuri peke yake. Mimi najisikia amani kumuona.
야!
Oya.
듣고 있어?
We mpuuzi unanisikia? Ana usingizi.
아니, 학교가 이렇게나 넓은데.
Anamaanisha ni watu wangapi ambao ni wazuri zaidi yake?
그거 자체가 아니.
Nani nafikiri hata mpita uzuri wake?
이제
Haki ya Mungu najisikia amani sana.
버야 백.
Na hiyo safari ya kutembea hatua 100 nitaenjoy balaa. Leo nimempenda eti.
너무 좋아.
Nimetokea kupenda. Binti alivurugwa balaa. Sijui ni mapenzi aina gani binti ambayo amependa Mungu wangu.
사귀게 되면
Anasema lazima napaswa nikakutana na Hanjun mapema zaidi.
다른 파트너들한테
Leo tuna safari, lazima tuende huko.
그냥 수업인데 뭐.
Anasema darasa lenu la ajabu sana.
너 그
Lakini vipi kuhusu ule mtu mwingine? Mtu gani? Unazungumzia nani?
별대 간다고 했던
Si ule mtu ambaye alikupa anwani na pia alikununulia ice cream
너한테 그
아,
na ukasema na akili sana. Kaambia unazungumzia kuhusu habari ya huyo, achana nayo, ameshapita. Ina maana kitu gani kimetokea?
무슨 소리가
Hamna yake, ameshapita bana.
목소리가 막
Wewe hujui kwamba hapa mjini binti sijui anadanga Mungu wangu.
좀 별로.
Da.
난 간.
Haya basi mimi napaswa kwenda.
티남이랑
Inaonekana na mawenge sana binti.
데이트야.
Haya basi sikukuu njema, yani sherehe njema. Leo ni sherehe ya kutembea hatua 100.
날 멘붕이어서 과제 뭐 하랬는지 기억이 안 나.
Anasema mimi hata sijui nifanye kitu gani.
호데이트.
Kwamba wewe unabidi ukatembea hatua 1000 ili uweze kujenga ukaribu na mwenzio, sawa?
응, 예쁘.
Uzoee watu wengine tofauti na libwana ambalo linakusumbua lile.
언니가
Anasema Mungu ni mkarimu kweli kweli.
빼고도 빌려.
Unaona viatu amekuletea vipi?
데이트 잘해.
Hivi hapa usherekee tarehe mzuri ama sherehe mzuri. Piga na busu, yo binti akasepa na mia. Haya basi binti alipiga viatu vyake akatulia bila kwere aina yote, lakini ghafla akashangaa, Mungu wangu kuna nini tena?
학교를 삥 둘러서 걸을 수 있는 코스로 알아왔습니다.
Anasema nimependa kunisubiri hapa na nimekuletea zawadi maalum hii hapa kwa ajili yako, inaweza ukafanya hata chakula cha mchana.
감사합니다.
Binti akasema asante.
정말 만보 미션에 충실하게 준비하신.
Anasema kwa nini umeandaa yote haya kwa ajili yangu?
미션
Akasema profesa ndo ameniambia niweze kuandaa vitu vizuri sana kwa watoto wazuri kama nyinyi.
더 서로에 대한 매력을 알아
Jamani, ni mtu ambaye nimeweza kuwahi pale darasani, kwa kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza zaidi yako.
시작을 가 있더라고요.
저 죄송한데 하시고.
Sasa samahani, lakini naweza kubadilisha viatu hivi?
다녀오세요.
Sawa, hamna shida, badilisha. Jamaa wangu anapiga tizi tu upande wa pili. Huku tunakutana mzee mzima anamuita Hanjun sambamba na binti anamuita Hansol. Hajun na Hansol.
맞아.
Haya vipi, umefurahi sana?
왕복 못 채운다.
Unataka kutembea hatua 100 au hatua 1000? Eh? Watembea hatua 1000. Ni safari ya hatua 1000. Ni kwenda mbali kabisa na chuo. Hii ni kama wapenzi, cheers cheers.
나 한강 치맥 처음.
Anasema ni mara yangu ya kwanza kuweza kunywa hii.
Acha Mungu nashukuru sana. Nimetokea kuipenda.
의외네. 친구들이랑 와봤을 줄 알았는데.
첫 한강은 남자랑 오려고 아껴도
Anasema vipi ulikuwa una rafiki? Akamwambia hamna, sijapata rafiki.
완전 타보고 싶어.
다음
Nimependa kweli kutoka baskeli hii ya mapacha.
다음엔?
Akamwambia wakati mwingine nitakuja tena. Akamwambia ndio.
나는 이
Lakini nadhani kama nitakuja basi taendelea kuenjoy na baskeli hii ambayo imeungana.
난 내일 종아리 터질 것 같은데.
Anasema daima napenda kuwafurahisha watu. Kwa hiyo usiwe na shida kuhusu hilo. Jamaa wangu anajisifia kwamba daima anapenda kuwafurahisha watu. Tuachane na hayo, binti wanamwita Kanjung anapiga mazoezi namna hii.
평소에 운동은 하시나요?
Au unaweza kumuita Kanti.
왜 다이어트를
Anasema ndo najifunza ili uweze kutengeneza hata asilimia 36 katika mwili wako wa mazoezi.
여성들 왜곡
Yaani hata asilimia za mazoezi katika mwili wako. Anasema oh, unajua kitu gani?
저 혹시
Nataka kupata bafu.
가면 있습니다.
Anasema vipi, tunapata bafu katika sehemu ya choo cha, yani kwenda kula chakula cha jioni.
좋아하진 않고
제가 먹고 싶어서
Kama nachelewa bana, lazima nikapata hata chakula cha mchana mapema. Binti akawahi moja kwa moja mpaka hotelini.
인기 있다는 메뉴들로 시켜봤습니다. 근데 자리를 옮기셨네요?
저 테이블 이번에
Haya basi, wanaendelea kuenjoy namna hii. Akaonekana kabisa kwamba kuna watu hapa walikopo hapa wote ni wanafunzi kutoka chuo chenu au?
분들이라 좀 부담.
Mbona na wao pia wapo katika mazingira haya?
밥약이 뭔데요?
Akamwambia hapana, kama ni wanafunzi walikuwa ni wa zamani.
그러니까 친해지고 그런 거예요. 선배님들한테 학교생활 좋은
Anasema lazima tuwaite watu waje kutusaidia kuleta chakula. Akamwambia kwa nini waite watu waje kusaidia kuleta chakula?
맘
Wakati mimi nipo hapa, nipo kwa ajili ya kuweza kutimiza mafunzo kutoka katika shule yetu.
그렇.
Anasema uko sawa. Basi hamna shida, jamaa wangu alete chakula. Ni kama wapenzi, inabidi ahudumie chakula. Mzee mzima inabidi ahudumie msosi mzee. Hudumie mtoto mzuri, mtoto mzuri anatakiwa apate kile kitu ambacho roho inapenda. Haya basi akaleta msosi mwingi hadi binti akashangaa. Kama unaonekana una njaa sana, basi unaweza kufurahia na kula na kushiba.
입니다.
Kama asante.
제가 꼭 살게요.
Asema chakula cha jioni tutafanya kiki sawa?
왜 그러세요?
제가
Vipi, kuna kitu gani kibaya? Akamwambia sipendi keki ya mchele. Binti alishangaa.
난 떡빙수 먹을 때가 제일 좋아.
Akamwambia kwa nini upendi keki ya mchele?
오빠랑
Sasa binti akakumbuka kumbe mpenzi wake alikuwa anapendaga kula hiyo keki. Kwa amesalitiwa na mwanaume hadi keki hadi anajisikia yani hajisikia tamu ya kula keki ya mchele.
정말 싫어하는구나.
Do. Aise. Hadi amechukia chakula, lakini jamaa wangu akavuta kumuonyesha kwamba hii sio mbaya, bali huyo mtu kama kuna mtu ambaye unamchukia basi ni mbaya.
나.
Yaani binti anaona kinyaa eti. Wana pili moja mbili tatu.
폴라로이드
Bonge ya selfie. Haya basi hii hapa.
잘 나온 것 같아.
Nadhani itakuwa mzuri, kama mna shida itakuwa bomba sana. Ni ya kwako. Asante. Ah, baridi kweli kweli.
아마 난 그대에게 빠진 것만 같아요.
Haya basi alimfunika mtoto mzuri baridi asije kawaumizwa na baridi.
매이는 것
Hii ndo love baba, subject of love, somo la kimapenzi. Hawa si wapenzi bali hawa wana ifanya yale ambayo yanahitajika.
막
Sema Hanjong, hivi kuna mtu ambaye unampenda wewe?
이 사람
모든 것들이
응, 있어.
Anasema ndio.
누구?
Anasema nani huyo?
누구냐고?
Kwa nini unataka kumuuliza nani?
라 어떤
Namaanisha kwamba nataka nini nimfahamu ni mtu aina gani?
엄청 귀여운 사람.
Anasema yeye ni mzuri sana.
귀여워?
Mzuri?
딱 보기엔 세 보이는데 엄청
Anaonekana ni mgumu sana, lakini yeye ni mpole na mtaratibu.
아깝게 생겨가지고
Anaonekana kwa wakati anaona baridi na anapenda sana kuona baridi.
왜
Lakini mtu ambaye anapenda sana pia kuchezea mamdori. Nitakajise ni mimi nini?
예쁘고 좋은 사람.
Anasema ni mzuri kuliko wazuri wote. Yaani mzuri kuliko wazuri wote. Yeye ndo mtu ambaye ameweza kuuteka moyo wangu.
그 사람 고백.
Anasema alafu unaweza kumwambia labda maneno hayo au?
글쎄.
Anasema nani huyo? Yeye. Sijui kiliendelea kitu gani Mungu wangu. Binti alibaki tu kufurahi namna hii. Yaani furaha kama yote. Sijui kama ni yeye ama ni aje. Au yeye ndo anaweza kutabiriwa ama ni aje, sifahamu.
Lakini kuna mtu ambaye anasema jamaa wangu anampenda, wanamuita Hanjo. Vipi, una wasiwasi juu ya kitu fulani?
불안하거나 근심거리가 있으면 되거든요.
Najua utakuwa na wasiwasi, kuna kitu ambacho kinakusumbua sana katika maisha yako.
딱히 그런 건 없는.
Kaambia hapana bana. Asema acha, usifiche na usiniseme uongo. Kusema uongo ni dhambi sana.
근심이 없다는 건
Mkono wako unavyomaanisha kushika hivi ni kusema uongo.
심리학 그런 거에 관심이 많.
Anasema natumai kwamba utakuwa na shauku sana kujua kuhusu maisha yangu. Kama ndio, nitafahamu tu siku inavyozidi kusonga mbele.
잠도 잘 못.
Hata hivyo unaonekana hujalala vizuri, macho yako tu.
어떻게 하세요?
두 눈은 충혈되어
Macho yako yanaonekana kabisa na damu humo.
또
Usingizi wako ulikuwa ni usingizi wa taabu sana.
지금 제 얼굴이 그렇게 별로예요?
Anasema unaonekana uso wangu ni mbaya sana.
오늘 얼굴은 그
Kama ndio, uso wako leo haujakaa vile ambavyo unahitajika.
잠수 걱정은 그날그날 풀고
Anasema shida huaga zinakuwa kwenye akili.
살 수가 있습니다.
Mawazo yote yanakuwa kwenye akili, basi lazima uandapo unapotaka kulala basi kwanza ufikirie yote kabla hujalala.
제가 해결법 몇 가지 알려드릴까요?
Naweza kukuambia suluhisho la hii.
잠들기 전에 항상
Kabla ya kulala, hakikisha unakaa na kuondoa mawazo yako yote.
이 사람 처음 봤어.
Hasa unawezaje sasa kuondoka na mawazo?
명상을 하고
Anasema ni kuyatafakari, unayatafakari mawazo.
그다음에 행복
Natumai kila kitu kinakuja kuwa fresh baadaye.
셋업적인
Unafikiria, utapomaliza kufikiria hapo ndiko ambako utaweza kulala, basi mawazo yako yote unakuwa umeshamalizia hapo. Yaani ukiamka unaamka na akili nyingine. Haya, basi safari inazidi kusonga mbele. Hatimaye binti anacheza cheza na mbwa namna hii. Lakini jamaa wangu ghafla akaona kitu. Vuta binti, kumbe ni baiskeli. Oh. I say.
안 다쳤어?
Vipi hujajeruhiwa?
사랑은 사고처럼.
Anasema upendo wa kweli upo pindi ambako mtu anahisi kwamba unapata ajali. Anapokujali basi huu ndo upendo wa kweli.
그러니까 소화도
Anasema bado hatujamaliza, lazima tuende haraka kidogo.
더요?
Anasema haraka?
속도를 더 내요?
Unamaanisha tunataka tuende tena? Kama ndio. Safari inabidi isonge mbele. Lakini ghafla binti akadondoka. Amejikolangua kwenye mkono. Jamaa wangu akamwangalia tu. Binti hatimaye akarudi kwa ajili ya kuweza kumpa huduma.
진짜 사랑인지 그냥 사고일 뿐인지.
Anasema upendo wa kweli unaonekana pale ambako mtu unapatwa na matatizo.
언니,
바로 치료하면
Basi upendo wa kweli pale ndiko ambako unabaki. Kambe anatumai kila wakati utazidi kuwa makini zaidi na muda sio mwingi utaweza kupona. Basi asante.
그건 좀 별로네요.
Anasema hii inaonyesha kabisa inanyonya damu na kuweza kuweka vizuri kabisa. Kama hivi karibuni utapona. Sawa.
감사합니다.
Anasema asante sana.
다음에 명상하는 법 좀 알려주세요.
Haya, utaniambia jinsi ya kuweza kutafakari?
습니다.
Kama ndio nitafanya hivyo. Nitakuelezea kila kitu jinsi ya kuweza kutafakari kabla ya kuweza kulala. Tachana na hayo, Hanjun sambamba na binti wanamuita Hansol wanazidi kusonga mbele namna hii. Lakini Hanjun kuna kitu ameshuhudia mpaka akasimama. Ni kitu gani? Mwita akaona jamaa ameona nini? Mbele anamkuta mwanamke mmoja anamuita Chanju. Amefuatana na jamaa wangu mmoja anamuita Joe Teji. Piga bonge ya busu mzee. Binti akafurahia kinyama, lakini jamaa alichukia na akaondoka. Kwa nini amekuchukia? Na kwa nini haya ndo mapenzi ya ukweli au ndo mapenzi ambayo ndo act? Sijafahamu. Na wote ni wanafunzi wanaonekana wametoka katika chuo kimoja. Sasa hapa kati bado ni shida kubwa sana. Twende sambamba, tafahamu mengi zaidi.
나 딱 봐도 생캐지.
생캐? 생캐랑 거리가 멀.
Anasema hivi, mimi naonekana ni mgumu?
왜?
Mgumu? Unaonekana mgumu, unauliza swali gani?
이런 귀여운
Kama lakini naonekana kama ni mgumu eti.
왜지?
Itakuwa vizuri kama nitakuwa mgumu. Sikumbuka kule aliambiwa mgumu.
미치겠네.
Haya.
오늘 데이트는 잘했어?
Aya, vipi sherehe yako ilienda vizuri?
근데 아, 몰라 몰라.
Anasema hata sifahamu eti.
강지 다녀.
We kanti, vipi mazoezi, umeenda mazoezi? Mbona jinyosha hivi?
진지 모르겠.
Kaambia safari yangu mimi ilikuwa ni nusu ya mazoezi, ni mbali kinyama. Binti amechoka balaa. Haya. Tachana na hayo, binti leo anakuja moja kwa moja shule. Fika shule anamkutana Hanju. Hanju! Lakini jamaa wangu wala hana mpango naye. Yaani amekasirika kinyama. Sijui ni baada ya kuwaona wale watu wanapigana mabusu ambaye huyu hapa binti wanamuita Chaju ama ni aje. Sambamba na mzee mzima anamuita Jong Tae Ejin. Sasa sifahamu kwa nini anaonekana amechukia leo. Hadi binti akajiuliza kwa nini imekuwa hivi? Kuna kitu yote ambacho nimemuuzi au nimemfanyia kitu gani kibaya huyu?
또 몰라요. 근데 저는 좀
Anasema lakini mimi ni tofauti kidogo.
금방 사랑에 빠졌다가
Unafikiri kuweza kuangusha upendo kwa mtu ni rahisi namna hiyo?
금방 빠져나온
Sio rahisi. Twende sambamba. Episode safi kabisa ya tatu na hapa, episode ya 4 nakuja. Na tusonge mbele hii hapa bila kupoteza wakati. Love Voice kama kawa mitamboni.
물어보자.
Tunaamsha popo hii hapa, twende sawa.
만난
대학 생활을 떠올리면 즐거웠어요.